Ajira. Sasa tuangazie masuala ya usalama barabarani ambapo serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na mamlaka ya kitaifa ya usalama barabarani NTSA na idara ya polisi imezindua kampeni ya usalama barabarani maarufu kama Punguza Kasi. Kasi inaangamiza maisha. Kampeni hiyo inaangazia hatari za mwendo wa kasi na umuhimu wa kuzingatia viwango salama vya kasi ili kulinda na kuokoa maisha, hasa wakati wa msimu huu wa sherehe ambapo Wakenya wengi husafiri kuelekea maeneo tofauti nchini. Kulingana na ripoti ya mwaka 2023 ya NTSA, zaidi ya watu 4,000 hupoteza maisha kila mwaka katika barabara za Kenya, huku kuendesha magari kwa mwendo kupitia kasi kukitajwa kuwa mojawapo ya sababu kuu za ajali za barabarani.
Our lives were changed within a split of a second, because he was professionally a truck driver. I am professionally a teacher. I get to live with the scars on my face, on my legs, on my hands, but he gets to live with a disability that he did not choose, that he was not born with. Being a father, being a provider, being a brother, being a friend. That was something that was very avoidable. And yet, somebody made a decision not to follow traffic rules.
Tufika maji ya chumvi, ndio ajali ya kwanza yangu kujua kumbe kuna ajali, kwa sababu nilivuta kiti nikalala, na yeye kumbe ni master wa high speed. Nikifungua macho yuko 180, black spot, semi trailer ina save mafuta, imeweka free, inakuja Mombasa. Nilijua ajali huwa ni 1 second, ni millisecond.
I stand before you as a survivor of overspeeding in our roads. A moment of overspeeding changed my life forever. A preventable crash left me maimed, below knee amputee. The scars I carry are a constant reminder of negligence that could have been avoided.
The most notorious transport we have now in Mombasa ni tukutuku. Ndio wanapitiza upande ya left, overtaking yao wamegeuza, sio kama ile ya serikali. Sasa wanapita upande ya left. Wanafanya nini? Na hii yote ni kwa sababu ile mipango tulileta, waziri anajua, ya kucontrol hiyo sekta mpaka saa hii haijaanza kutekelezwa.
Traffic crash have become a daily tragedy in our country. Is it true? True? Yeah, you have heard the testimony. Generally, Coast Region has recorded high death compared to 2022, 2023. And that's why we have now started campaign of using alcoblow and speed gun.
Kwa takriban miaka 2 sasa, ukiangalia ujenzi zenye zinaendelea ama zile construction initiatives zetu kama county, tumezingatia pakubwa ile swala la usalama.
One of the things we intend to do in the coming not distant future is to introduce various speed cameras on our roads just to monitor speed, so that we use technology like the developed nations to monitor speed and take action on offenders.